Daraja hili la watembea kwa miguu lina urefu wa mita 60 ambalo daraja hili linajengwa eneo la kata ya Goribe. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 10 mwezi wa 4 2024 na utakamilika tarehe 10 mwezi wa 7 2024. Lengo la mradi huu kuu ni kuunganisha kitongoji cha Ondoche pamoja na maeneo ya jirani kwa ujumla. Utekelezaji wa mradi. Mradi unatekelezwa na kampuni ya Kimus Ops Limited ya Musoma chini ya usimamizi wa ofisi ya meneja TARURA wilaya ya Rorya. Mradi huu hadi kufikia hapa tulikofika sasa hivi tumefikia asilimia 90 ya utekelezaji. Chanzo cha fedha ni serikali kuu. Mradi huu utagharimu jumla ya shilingi milioni 95 168 108.15 kutoka serikali kuu. Faida za mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu utasaidia huduma ya usafiri kwa wananchi na utoaji wa bidhaa eneo la kitongoji cha Ondoche na maeneo mengine ya jirani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji, kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha ambazo umepelekea ongezeko kubwa la fedha kwa ajili ya kuhudumia barabara za TARURA wilaya ya Rorya, na tunaahidi kulinda na kutunza miundombinu ya eneo hili. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha kwa ajili ya kukagua ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu mita 60.
Tunaenda kuambia na tunaendelea kusisitiza usalama wa hii ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunakuwa walinzi wa hiki kivuko. Sisi wenyewe tukilinde, tukiheshimu, kwa sababu hapa mnavyoona hii, wakianza kuondoa hizi bolti, manake usalama wake ndio unazidi kudidimia. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, hili ni jukumu lako kuhakikisha kwamba hawa wananchi hawaondoi bolti, hawaibi bolti, hawaibi vyuma wala mbao. Matirio yote yaliyojengwa hapa manake yaendelee kuheshimika na yalindwe, yatunzwe kama mboni ya macho yetu. Manake tukilinda hii ndio tutatumia kwa muda mrefu, lakini usalama wa wananchi wanaopita hapa ndio utakuwa wa uhakika. Kwa hiyo la kwanza kulinda, lakini la pili naamini huu ni mwanzo tu. Wananchi hapa tunajua ni sawa sawa na unapoingia sehemu ambayo ina giza, baada ya dakika mbili tatu unaanza kuadapt na yale mazingira ya pale. Kwa hiyo hii kwanza injinia akituhakikishia kwamba ndio usalama wa hili jambo upo, naamini tutapita hapa mara ya kwanza tumeshikilia, ya pili, ya tatu, tukipita ya tano tutaamini kama niliweza kupita mara nne mara tano, manake usalama upo. Kwa hiyo kikubwa injinia hapo anatuhakikishia usalama wa hili jambo. Lakini mimi niseme tu kwamba kwanza na mimi naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameona kwamba changamoto, kilio cha wananchi kimesikika. Mimi nilipita hapa niliona changamoto zake. Wanafunzi walikuwa hawaendi shuleni, wanafunzi walikuwa ambao wanaishi kule walikuwa wanabaki kule kule, lakini wananchi walikuwa wanashindwa kufanya shughuli zao pia za uchumi. Wananchi wa kule walikuwa wanabaki huko na ni hatari kiusalama. Hadi mimi nilitoa hapa tamko na nilizuia kwamba sasa watu wasipite kuja upande huu wa pili, lakini sasa hivi watu wanapita. Watu wameambiwa kwamba hata watu wana pikipiki wanavuka, lakini hiki ni kivuko cha watembea kwa miguu. Wito wangu na rai yangu kwa mwenyekiti, tutazungumza na wewe, endelea kutoa hiyo elimu, mifugo isipite hapa kwa usalama, na ili hichi kivuko kiendelee kutumika kwa muda mrefu, mifugo isipite. Lakini vile vile hata wananchi wanaopita hapa, ni jukumu letu kila mmoja aone ana wajibu wa kulinda hichi kivuko. Mheshimiwa Rais ameweka hapa milioni 95 kwenye kivuko hiki, lakini jambo la msingi kwa wananchi wa Goribe, Nyamusi na Mariwa, Sisi tunasema kama mtu hawezi kushukuru kwa kidogo, hata akipewa kikubwa atashindwa kushukuru.
Mheshimiwa Goribe, tunashukuru sana Goribe sana.
Uongo kweli?
Hiyo ipo
Kwa hiyo la kwanza mnatakiwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mapenzi aliyokuwa nayo kutatua changamoto kupata hiki kivuko.
sana.
Lakini
Kwa majina naitwa Shefatia Samuel, ndiye katibu wa CCM wa kata ya Goribe. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ya kata ya Goribe, nina mambo matatu. La kwanza, kushukuru chama changu na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya kero kubwa katika eneo hili kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ni namna ya watu kuvuka kutoka Mariwa kuja Nyamusi, Nyamusi kwenda Mariwa, na chama kimekisemea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kushukuru chama changu na serikali yangu na hasa rais wangu kwa namna ambavyo amesikia kilio cha wananchi kupitia kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo langu Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, nilipomleta kwenye maeneo haya akaona changamoto zilizopo, baadaye
engineer, naendelea.
Wapita kwa miguu. Kama alivyosema mwenyekiti, ombi letu na kauli ya mbunge ilikuwa ni kujenga daraja.
Serikali kuu kiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia wito wa mbunge wetu Mheshimiwa Jafari Chege, kwa sababu kama wewe ni kiongozi, kama huwezi tetea wananchi wako, afadhali uache hiyo uongozi. So kenye naomba Mheshimiwa Bwana DC, ngambo hii kuna wafanyabiashara wa ng'ombe na mnada iko tatu. Ikiwa utasisitiza ya kwamba ng'ombe haipiti, italeta mgongano kati ya serikali na wananchi. Mi naomba tu kama ni ng'ombe moja tafadhali, kwa sababu kama pikipiki inaweza pita, kama pikipiki inaweza pita ikibeba mzigo, je, ng'ombe mtu akitoka huko kesho kuta itakuwa mnada Tatwe, na kuna wafanyabiashara ambao wanatoka huko ng'ambo, Mariwa, kitongoji cha Mariwa, Nyaduri na Kanyamamba. Hawa watasaidiaje kama ng'ombe haiwezi pita?
Jambo nilionao ni kutoa shukurani tu kwa kazi iliyotumika hapa, na imefanya tumepata sasa ushirikiano mzuri kwa watu wanaotoka huku na wanaotoka huku, na watoto wanaokwenda shuleni sasa hivi wanapita kwa urahisi sana. Japo mwanzo tumekuwa na changamoto, watu wamelalamika kwamba mbunge alipendekeza kwamba tutajengewa daraja, baadaye tukawekewa kivuko. Nikasema kwamba kwa kweli fedha zilizotolewa hazikuweza kutosha kujenga daraja, zilikuwa ni hela ambazo zinaweza zikajenga kivuko, ndio maana tumeletewa kivuko, ila watu wamelalamika sana. Baadaye sasa naona wanakubali vizuri, wanashukuru. Na mimi kwa niaba ya jamii nashukuru sana kwa kazi hii iliyofanyika.
Sawa.